Wazazi wa Anisia waweze kuingia ukumbini. Karibishe basi tusogee mbele tuendelee kucheza na kuburudika wakati wazazi wenzetu wakiwa wanapanda kuja huku ukumbini. Matron ya siku ya leo, karibu sana ukumbini. Asante sana. Kwa muda mrefu sana leo na bi harusi. Unajua nini anachotaka? Hebu waambie watu wote kabla hajaingia matron, ama hajaingia bibi harusi mtarajiwa, nini wafanye ili waweze kuonyesha kwamba wana furaha kumkaribisha bi harusi wetu mtarajiwa.
Bi harusi anataka kila mtu afurahi, amshangilie, kila mtu ale, enjoy, acheze mziki. Yani should all be happy.
Safi sana, ameongea na Kiingereza kidogo, should all be happy, maana kwamba tumpokee kishangwe shangwe zaidi anapokwenda kuingia. Basi kama alivyosema, tukiweza kusimama tusimame, tukiweza kupiga vigelegele tufanye hivyo, lakini tuhakikishe kwamba Anisia anapoingia agundue kwamba leo ni siku ambayo ni siku yake, lakini watu wote ambao wamewalika wana furaha na yeye kumkaribisha katika usiku wake. Kwa mara ya kwanza naomba tumkaribishe bi harusi wetu mtarajiwa Anisia anapoingia ukumbini. Ukiweza kusimama simama juu, lakini tumpokee kwa shangwe nyingi anapoingia ukumbini. Wageni wetu waliko, mabibi na mabwana, asante sana kwa kuweza kumpokea kwa mbwembwe zote bi harusi wetu mtarajiwa Anisia. Amependeza kweli kweli na ndio mrembo pekee aliyependeza kuliko wote hapa ukumbini. Bila kupoteza muda, tunakwenda moja kwa moja kuanza shughuli yetu. Naomba basi mtumishi wa Mungu Sayuni, naomba usogee hapa mbele, utakwenda kutufungulia shughuli yetu kwa
Asante. Ninaomba tuombe. Tunasema asante Jehova kwa ajili ya siku ya leo Mungu, ambayo kabla haijaumbwa misingi ya ulimwengu ulitambua ya kwamba kuna wakati na saa kama hii tutakuwa chini ya dari hii kwa ajili ya mtoto wako na mtumishi wako Anisia. Nikiamini ya kwamba Mungu uwepo wako uko pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu maana hakika tangu mwanzo nimekuona na ukawalishe waweze kuona utukufu wako mahali hapa Mungu. Na wakitoka mahali hapa wakiseme Mungu tumekuona wewe. Baba, ninakabidhi kila kitu mikononi mwako, nikienda kunyamazisha kila kazi zote za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninanyamazisha kazi za kizimu, kazi za kipepo katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Na watu wote tuseme amen.
wote, na washukuru kwa kuweza kufika ukumbini.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru wote kwa kufika.
Asante sana basi, na kwa maneno hayo mazuri umetufungulia shughuli yako rasmi. Naomba usogee moja kwa moja kwenye meza ya keki tuweze. Safi, tunasogea kidogo, msiwe hapa katikati, na tusimwage hapa kwenye champagne wakati tunafungua, na champagne za kwenye shughuli waga hazimwagiki kwa sababu sio za mashindano ya magari. Safi. Anisia, naomba nawe uchukue kipisi kizuri. Patie matron mambo mengi ambayo wamefanya.
Sogea kwa mama na baba pale. Mwambie mama na baba asante sana. Bila nyinyi nisingefika siku ya leo. Anasema asante mama kwa kuweza kuitikia wito wangu wa kuja kwenye siku yangu maalum kabisa. Shukuru watu wote ambao umewalika na wameweza kufika ukumbini, lakini pia unaweza ukachukua nafasi hiyo kuweza kuwakaribisha sasa rasmi kabla haujamalizia vingine vya kutoa zawadi ya kamati. Karibu.
Jioni ndugu waalikwa, kwanza kabisa jambo la msingi naomba nitoe shukrani zangu kwenu nyinyi. Sisi tumeitwa mbele hapa kama kamati, lakini ukweli ni kwamba sisi ni wawakilishi wenu. Bila shughuli yetu hii, michango yenu na ushirikiano wenu, tusingekuwa na shughuli ya leo. Kwa sababu hiyo, ningependa kuwakaribisha na kuwashukuru sana kwa sisi kufanikiwa shughuli ya leo ya kumuunga mkono binti yetu ambaye anaanza utaratibu mpya karibuni wa maisha, ambao ni wawakilishi wenu. Tumejitahidi, tumeandaa hili, na kama kuna mazuri basi tutaomba muondoke nayo.
Anisia alikuwa ameandaa hiyo keki akasema kamati kwa kitu utaipokea kwa niaba ya kamati. Naomba champagne hiyo ya mwisho iweze kufunguliwa kwa heshima ya kamati ya kuandaa shughuli yetu vizuri. Baada ya hapo utamkabidhi mwenyekiti, yeye na kamati yake watakwenda kupata ile champagne. Safi basi, taratibu kamati, tunarudisha kwenye viti vyenu. Leo ni mke mtarajiwa, lakini maisha mazuri ambayo anakwenda kuanza sakramenti hii ambayo anakwenda kuingia. Naomba tunyanyue glasi zetu juu, unganisha na mwenzako, sema cheers. Kwa wazazi, nenda kuwasalimia, ukimaliza rudi kule kwa kina Swai. Kina Munisi, tusonge upande wa kina Swai, twende tukaunganishe glasi, tukaribishe. Kuandaliwa. Ndafi wameshakuandalia kwa hapa, naomba karibia hapa uweze kuionja. Vizuri, naomba umlishe mama naye aweze kuitest vizuri, alafu ukiona iko sawa na wewe watakwenda kukulisha. Mama umeikubali, safi kabisa. Basi kipisi kizuri. Safi kabisa. Basi naomba tuende tukainue kina Swai pale na watu wote tuje hapa mbele tucheze, kwa sababu sisi tunapendana na tuko hapa kwa ajili ya upendo. Tuwakaribishe tu familia ya kina Swai wasogee hapa mbele, sogea mbele tucheze wote kwa upendo tukiwa tumeshikana mikono. Njoo.
Koko. Koko na kuona. Juu. Sijaona mtoto akiruka. Bado hajaruka. Twende. Asante sana Masai ndugu zangu.
Hello. MC, nashukuru sana nipa fursa hii kuweza kuzungumza jambo moja la shukrani. Tumeweza kuona siku hii mtoto wetu akiwa ametupa heshima hii ya pekee ya kuweza wageni wote, wageni walika, marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, ambazo kimsingi wanakwenda kuzitumia ziweze kuwalinda katika maisha yao, kwa sababu kama hujasimama katika Bwana ni bure. Kwa hiyo sasa turudi katika zawadi nyingine ambayo pia familia imemwandalia, ambayo anasema ni za kidunia hizi, lakini hizi ni za kiroho zaidi. Sisi kama familia tunampa kiwanja ambacho kina hati na kimelipiwa mpaka 2018. Sintakitaja kiko wapi, lakini kesho tutawakabidhi hiyo hati ambayo kiwanja kiko safi, kiko mahali wao watasoma ndani. Asanteni sana.
Aliyeko mbele yetu hapa ni kaka yangu mkubwa, ndio kaka yetu wa kwanza katika familia ya mama yangu. Yeye ndiye amenipa kiburi cha mimi kusimama mbele yenu, kwa sababu ndiye aliyenisomesha na ndiye aliyenitoa mpaka nikaenda kwa huyu baba. Kwa kweli ni nafasi ya pekee kuona kwamba anashuhudia kwamba sasa na mimi nimekuwa bibi kama yeye alivyo babu. Huyu hapa ndio mama yangu mzazi, ndio wifi mke wa kaka yangu. Huyu hapa ndio mke wa kaka yangu. Huyu mama mimi ndio niliyeshika shela yake harusi mwaka 73. Nilikuwa ndio mtoto niliyeshika shela yake. Kwa hiyo kwake nafikiri ni furaha ya pekee pia ananishuhudia mimi mwanaye nikiendelea kuwa bibi kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Karibu baba.
Mimi nasema Anesia, nakumbuka nilipata ajali nikalazwa Muhimbili, akaja akiwa na miaka miwili mitatu, anamwambia mama yake tuondoke hapa, hapa fai. Sasa mimi mpwangu aje achukue ng'ombe wa maziwa hata kesho akija.
Asante sana kwa zawadi nzuri ya ng'ombe wa maziwa. Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, basi tumefika mwisho wa shughuli yetu rasmi jioni ya leo. Kwa niaba ya kamati ambayo imeandaa shughuli, naomba basi tutoe pongezi na tutoe shukrani nyingi kwa wote ambao wameweza kufika na kuhudhuria shughuli hii muhimu sana kwa Anesia. Nianze kipekee niwapongeze ndugu zangu wa Budget Hall kwa kuweza kutupa ukumbi mzuri, lakini kutupa chakula, kutupa vinywaji na kutupa huduma zote za hapa ukumbini. Pende pia kuwashukuru kwa kuweza kutupambia ukumbi wao ukaweza kupambika vizuri. Nipende kuwashukuru waliotuletea keki, ilikuwa keki tamu, lakini pia nipende kuwashukuru Shangwe Events ambao leo walikuwepo kwenye picha, kwenye video, kwenye MC, kwenye muziki. Sehemu zote hizi walikuwa wanaangalia na kuhakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa. Basi niwashukuru pia wote ambao wamefanya kazi nzuri. DJ Alex.